Boss Nyau Online TV, Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni kwenye channel yetu hii Boss Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo juu ya dawa yetu juu ya somo hili la mti wa kivumbasi kwa yule mtu mwenye kusumbuliwa na maradhi mbalimbali. Video iliyopita tulizungumza faida ya kujifungua mwilini ikiwa una uchawi uliowekewa kwa ajili ya kwamba uchawi unatembea ndani ya mwili wako na kusumbua sumbua wewe uelewe, una tafrani wahaka, miguu haitembei vizuri na vitu na kuchoma choma. Ile ndio faida yake. Leo tutazungumza kuhusu kizazi. Ikiwa umekwenda hospitali ukaangaliwa kizazi unacho, lakini ukitizama una miaka mingi hujabeba kizazi, basi ujue wazee wa Ngwasuma washapita hapo, wale wazee wa kuruka na unga washapita hapo, washakufanyia mabaya. Sometimes ni rehema za Mwenyezi Mungu, tunajua hilo wazi, lakini imani zimetoka kutokana na dunia tunavyokwenda nayo sasa hivi. Sasa hivi mahasidi ni wengi na wachawi ni wengi. Watoto wadogo wanajifundisha uchawi na kufanya uchawi, kike kiume. Mchawi sasa hivi si lazima awe mtu mzima sana, sasa hivi ni watoto watoto tu wanarusishwa mapema, na ndio maana tumekuwa mitaa mingi hulka mbaya, tabia mbaya, kutokana na mambo kama haya, Uswahili, watu kurogana. Mtu mwana mwenzio umemuona mtoto mzuri mashallah akasoma, basi unakwenda kumhusudu hafla tu, humjui mwembele la nyuma, na unamkuta anaanza kuvuta bangi na kufanya vitu visivyoeleweka. Yote wakati mwingine anatokana na Uswahili. Uswahili ni upo. Uswahili ni upo. Kwa hiyo leo nimekuletea hii ujifunze kwa wewe ndio kizazi hujabebapo, lakini ukiangalia mayai unayo ya uzazi na wewe unabeba mimba ikawa inatoka toka, basi leo nakupa dawa hii, katumie kwa uwezo wa Mungu, itakusaidia. Nenda chukua kwanza mchele wako kidogo, chukua unga wa sembe kidogo, changanya pamoja. Nenda mpaka kwenye kivumbasi, ikiwa asubuhi ama jioni, siku yoyote, maana Mungu anaomba siku yoyote. Ukifika kwenye ule mti, kwanza soma alhamdu saba. Baada ya kusoma alhamdu saba, soma alam nashraha saba. Na vizuri wewe kuhusika, kama unajua kusoma usome wewe mwenyewe, na kama hujui kusoma nenda anayejua kusoma uende naye, kwa sababu manuizi utie wewe mwenyewe kama wewe. Ukifika hapa uzungushie, sema wewe kivumbasi, wewe ni kifagio cha wachawi, cha waganga, cha watibabu, wewe una siri nzito kwenye mambo ya Kiswahili. Mimi nacho kizazi, ila nimefungwa na watu wabaya. Kama ni mambo ya Mungu basi tumwachie na mitihani yake, lakini kama ni uchawi, nimekuja kwako leo kujifungua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi kama umekwenda jioni yake, ukifika pale umwagie ule mchele, umwagie ule mchele, umwagie na huo unga wa sembe, useme nao jioni yake, lakini vizuri iwe jioni yake. Utamwagia pale, utasema mimi kama nimefungwa na washirikina na wachawi, kwanza sasa hivi na kwenda kujifungua. Basi utaweka pale mchele wako na nini wako, halafu utasema leo ninakuachia uifanye kazi ya kunifungua, kama kweli nimewekewa uchawi na washirikina, ima majini ama binadamu, kesho yake nakuja kukufuata na kukuchukua. Basi ukishatia manuizi yao, enda zako. Siku ya pili asubuhi kwenda pale mapema, ukiamka tu hujanoa mswaki, hujafanya lolote, kabla hujafanya chochote, umeamka tu, basi toka nje, umfuate ule mti. Ukifika soma Alam Nashrah saba, alhamdu saba. Hujui uliokwenda naye akusomee, alafu utie nia. Jana tuliwekea na ahadi unifanye kazi yangu, natumai kazi yangu imekwenda vizuri, nakwenda na kung'oa dawa wewe, nakwenda kuchemsha mizizi yako na majani yako. Kama niliwekewa uchawi na majini wabaya ama na wachawi, basi nakwenda kujifungua na kizazi nipate kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utizame.
Na kama vile vile mimba zangu zinatoka kwa ajili ya jini anakula mimba zangu, pindipo nitakapochemsha dawa hii nikanywa, jini huyo akimbie haraka ndani ya kiwiliwili changu. Dawa hiyo ukaiteleke pamoja na kokwa za ubani, ubani maka au ubani zukra, huku inachemka jikoni. Soma Alamtara 7. Hujui huyo kwa una mtu wako akusomee Alamtara 7 ikiwa inachemka jikoni, tena kwa taratibu taratibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Utasoma mara 7. Ukimaliza iko tayari kutumika. Tumia siku 21 kwa kunywa na kupakaa maungoni. Kunywa raha yake iwe moto moto, ya kupaka japo imepoa poa, ipakae usoni, mkononi, muhimu tumboni upakae. Kwa wewe sababu kizazi, tumia hiyo. Kwa wewe mimba zinatoka, tumia hiyo. Kwa uwezo wa Mungu utajaliwa riziki. Zaidi maelezo itafute kwa namba zangu za simu 0776191942, 0717443118. Kwa wale watu wapo nje ya nchi, hawako mbali Kenya au wapi, hawaanze kwa alama kujumlisha 255776191942. Kwenye WhatsApp vile vile inapatikana. Zaidi nipigie tuweze kuwasiliana. Ahsantum. Boss Nyau Online TV. Online TV.